Nchi za Magharibi zimeanza kuihofia Iran pale ambapo imesema inataka kuishambulia Israel. Licha ya shambulio la majuzi la Israel, Iran imedaiwa kuhifadhi uwezo wa makombora ambayo ni tishio kubwa kwa mifumo ya ulinzi ya Israel. Hii ni kwa mujibu wa The Wall Street Journal WSJ ambayo imeripoti ikiwanukuu maafisa wa nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa gazeti hilo, makombora ya ballistic ya Iran yanaweza kusababisha uharibifu mkubwa kwa maeneo yanayolengwa na Israel iwapo yataweza kukwepa ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Kifungu hicho kinasema kuwa shambulio la Israel limehatarisha mifumo ya ulinzi wa anga inayolinda vituo muhimu vya Iran. Kwa hivyo, katika kujibu Israel, Iran lazima izingatie uwezekano wa kulipiza kisasi kikali kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF ambalo linaweza kujumuisha migomo kwenye miundombinu ya nishati ya maeneo ya nyuklia. Mnamo tarehe 1 Oktoba, Iran ilianzisha mashambulizi makubwa ya kombora dhidi ya Israel ili kulipiza kisasi mauaji ya maafisa wakuu wa Hamas, Hizbullah na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Israel iliahidi kujibu mashambulizi hayo na ilijibu, lakini mashambulizi hayo yameonekana ya kawaida sana licha ya kuleta uharibifu katika nchi hiyo ya Iran. Hata hivyo, watu wa Magharibi wanaona kwamba pengine Iran ina makombora ambayo ni hatari zaidi na yanaweza yakaleta maafa makubwa katika taifa hilo la Israel. Kadhalika, baadhi wanaamini kwamba pengine Marekani kwa kuwa imeingilia kati mzozo huo, huenda ikatumia makombora yake ya masafa marefu na kuweza kuharibu miundombinu ya Iran. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amesema katika siku za hivi karibuni kwamba hatoweza kuizuia tena Israel ikiwa Iran itajibu na kwamba Iran itashambuliwa popote pale ambapo Israel itapanga. Mwanzoni Israel ilipotaka kujibu juu ya shambulizi la Iran la Oktoba mosi, Marekani ilishauri Israel kwamba isijekarusha makombora yake hadi katika maeneo yenye viwanda vya mafuta pamoja na nyuklia. Jeshi la ulinzi la anga la Jamhuri ya Kiislamu la Iran limesema kuwa vituo vya kijeshi katika mikoa ya Ilam, Teheran na Khuzestan vilipigwa ingawa uharibifu ulikuwa mdogo, na ulinzi wa anga ulifanikiwa kuzuia mashambulizi mengi yaliyokuja. Takribani wanajeshi wanne wa Iran na raia mmoja waliuawa katika mashambulizi hayo ya Israel. Hata hivyo, Iran imeapa italipiza kisasi muda na wakati wowote. Kadhalika, wakati huu Iran inasema kwamba hakuna ambaye anaweza kazuia juu ya kile inachotaka kufanya. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Al-Khamenei amesema kwamba ni wakati sahihi wa kujibu kile kilichofanywa na Israel katika kurusha makombora yao, na ni katika kuonyesha kwamba Iran imechukizwa na jaribio hilo, lakini pia Iran imechukizwa juu ya kile kinachofanywa na Israel katika maeneo ya Wapalestina na urushaji wake wa makombora hadi Lebanon kwa kile wanachosema ni kupambana na makundi likiwemo kundi la Hizbullah. Wachambuzi wa mambo kutoka katika mataifa ya Magharibi wanaona namna ambavyo Iran inajiamini. Pengine Iran inajiamini kulingana na mfumo wake wa ulinzi waliofunga katika siku za hivi karibuni, lakini pia mfumo huo bado haujatumika na pengine wanaamini mfumo huo utaweza kuyazuia vyema makombora hayo ya Israel. Na Israel wakati huu inapata sapoti kubwa kutoka nchini Marekani, na Wamarekani wameshapeleka mfumo wa THAAD wa kudungua makombora, mfumo ambao umeambatanishwa na wanajeshi karibia 100 ambao watashiriki katika shughuli hiyo ya kuzuia makombora ya Israel ambayo wakati huu wameapa kwamba wakati wowote wataweza kuyarusha. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea kwa wakati huu. Iran inaamini ina uwezo wa kupambana na Israel pamoja na Marekani kwa wakati mmoja, lakini pia Iran inaamini kwamba itaweza kushinda na itaweza kuhakikisha ushindi wa watu wa Palestina na amani kutawala katika Mashariki ya Kati. Ni kama vile ni mafahari wawili wanaoshindana, kwa maana Marekani pamoja na Iran. Na hivyo wakati huu kila mmoja anajigamba juu ya uwezo aliokuwa nao. Marekani kwa miaka mingi imekuwa na uwezo wa kijeshi na hilo halikupingwa, na ni kwa sababu imeshinda katika vita vingi ilivyopigana. Marekani imepigana katika vita na Iraq miaka 2003 na imeshinda, lakini pia imepigana katika vita vingine na kwa uwezo na katika makaratasi inaonekana Marekani ina uwezo mkubwa wa kijeshi kutokana na uwekezaji mkubwa katika jeshi lake. Lakini pia kwa upande wa Iran huenda imezungumza kwamba ipo tayari kupigana na Marekani pamoja na Israel kutokana na namna ambavyo Nyuma yake yupo nani? Na wengi wakiamini kwamba pengine Urusi inaweza ikawa ipo nyuma ya Iran. Basi tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitatokea katika mtanange huu pale ambapo Iran itaamua kujibu na ni nini ambacho Israel na Marekani watafanya. Kupitia The World News tutakujuza yote haya. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.